Ijame, unajua siku zote Waswahili wanakwambia mtembezi anakula miguu, lakini kama ukiwa unatembea unaicheki au unaifuatilia Midoshi TV inakuwa ni vizuri zaidi. Mimi naitwa Kitivo MC, hii ndio ile sehemu ambayo napata zile exclusive interview na za kijanja. E bana, mimi niko na mtoto mzuri anaitwa LINNAH aka Ndege Mnana, niko naye hapa. Unashangaa tena. Hi.
Mambo.
Fresh uko poa?
Niko poa.
Miwani
Kama kawa, si unajua tumechoka safari ndefu na nini. Yeah.
aliye kudesign nywele ni
Mwenyewe tu nimeongea na mtu wa kutengeneza nywele nikamwambia nahitaji nywele ya aina fulani.
Kilegeze Kilege ni ngoma fulani ambayo inazidi kufanya vizuri. Dogo Janja ilikuwaje mpaka akakaa mule?
Dogo Janja ni mwanangu, msanii mwenzangu, aliamua tu kunibless. Ni ngoma ambayo ilikuwepo pale studio. Yeye na Genius wakaona kama vipi tumpe LINNAH na mimi familia yao na nini. So wakanipa, Dogo Janja akaamua kunibless.
Unajua katika ngoma ambazo umewahi kuzifanya Kilegeze, ile ngoma ina mdundo fulani wa club benga hivi. Hivi producer ulimbless kama bei gani? Maana kama alikupendelea ujue.
Amna, unajua hizo ni vitu nyeti sana, siwezi kusema, lakini naamini aliamini katika uwezo wangu, akaona na deserve kuwa kwenye beat kali kama hiyo. Yeah. Ndio akaweza kunitengenezea beat kama hiyo.
Hivi Dogo Janja yeye hukumlipa chochote?
Hapana, alifanya kama familia yangu, alifanya kama msanii mwenzangu, aliamua kunisupport, show love tu.
Kwenye tasnia ya utangazaji sina hata miaka 5. Hivyo kwenye game una muda gani mpaka sasa?
Na miaka 11.
11, umri wa mtu.
Ndio.
Vipi mpaka sasa kuna mafanikio gani ambayo unayaona kama mtoto LINNAH? Maana tunaona kama unavyoona Nandy sasa hivi ana Nandy Festival. Vipi kwa mpango wako? Maana game la kibongo kwa watoto wa kike imekuwa kama adimu, ingawa still bado tunakuona Nandy, tunamuona Mwasiti, tunamuona. Una mpango gani labda uwe na kitu labda kinachoitwa labda LINNAH pull up nini?
Yeah, mipango ipo, unajua kila kitu kina wakati wake. Hata kama mtu kikaa miaka 20, si kwa sababu amekuja huyu amefanya yeye ana miaka 5. Hapana, kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo naamini wakati wangu ukifika wa kufanya kitu ambacho mimi naona ninatakiwa nikifanya, nitafanya. Yeah, kwa sababu mipango iko mingi tu. Yeah.
Okay, basi mimi nikushukuru na time yako. Hivi vipi? Sure. E bana, mimi nipende kusema asante kwamba umenicheki muda huu hapa. Pia hapa ni Midoshi TV, naitwa Kitivo MC. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yeah.